Diamond Platnumz akiwa moja kati ya wasanii ambao wamevutiwa na warembo ambao wamedondoka kipande cha Muhimbili, ameomba kusogezwa pale kwa maana ya kwenda kupimwa na vitu vingine vingi. Yako mengi utayasikia pia hapa hapa kutokea Hot Chamber. Moja kati ya kauli ambayo ameitoa pia Diamond Platnumz, lakini pia kile ambacho wamekizungumza baadhi ya Watanzania juu ya Diamond Platnumz kuomba apelekwe Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, ambapo watu wengi pia wameuliza imekuwaje hii kwa upande wa Diamond Platnumz, ikiwa ni wiki ama ni siku chache tu zimepita tangu juzi hapa ambapo Zuchu aliandika ujumbe mzito kwenda kwa Diamond Platnumz. Ni kama jamaa hasikii kabisa, hasikii kabisa. Kwenye jumbe ambayo Platnumz amedondosha ujumbe wake hapo, juu yake kulikuwa na title ya habari ambayo ilikuwa imeandikwa wanafunzi 150 wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba, Sayansi na Teknolojia UMST kwenye mabano the Khartoum nchini Sudani wamehamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili, kwenye mabano ni MNH, ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho katika masomo. Ukitazama kwenye hizo picha, baadhi kuna watoto wa kike warembo sana ambao wanaonyeshwa kwenye picha hizo ambazo zilipigwa kwa ajili ya kushare kwenye mitandao ya kijamii, na kuna beautiful girls wengi sana wamewekwa pale, lakini kuna mrembo mmoja kama si wawili ambao wametajwa kwamba hawa ndio wamechanganya akili ya Bwana Simba. Ni ukweli, mara ya mwisho Diamond Platnumz alitujuza kwamba yeye yupo single na akasema hayupo tena kwenye mahusiano na Zuhura Zuchu, japo Zuchu bado amekuwa akiendelea kupambania. Na juzi nilikusogezea ujumbe ama barua nzito ambayo aliandika kwa ajili ya Platnumz Diamond kwa maana ya kumsifia na kuongea mambo mengi sana. I know that upo karibu na Hot Chamber na unajua hii kitu vile ambavyo ilikuwa inakwenda. Kabla sija kusomea alichokiandika Bwana Simba Platnumz, lakini ni vizuri pia ukifahamu Watanzania walizungumza vitu gani baada ya Diamond Platnumz kutangaza anahitaji kupelekwa Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, ila sio kesi bana. Nimegundua pia kuna umuhimu wewe kufahamu kile ambacho alikiandika Simba. Baada ya huu ujumbe ambao nimekusomea hapo juu, Diamond Platnumz alikuja kujibu hapa chini akisema hivi: nimeona pia Ally Kamwe kile alichokiandika, na mnukuu Simba aliandika hivi: leo nimeamka najisikia kama nina kahoma homa, nafikiri nahitaji vipimo hospitali ya taifa Muhimbili. Akamtagi Ricardo Momo, Idi Santos, Mbosso, Don Fumbwe, akiwajulisha kwamba anahitaji kupelekwa huko Muhimbili kufanyiwa vipimo. Lakini pia nimeona alichokiandika Ally Kamwe, anasema kama wamefika Tanzania anashukuru sana, anasema serikali mmepambana, itoshe kusema wamefika sehemu salama, hiyo kazi ya makazi tuachieni sisi, msijipe mzigo mkubwa sana. Unajua pia kama Ally Kamwe anatajwa kutoka na Hamisa, kwa hiyo ni kama yeye pia mambo hayajatulia sana bwana. Na huyu jamaa tuliambiwa moja kati ya sababu ambayo ilipelekea ndoa yake kuvunjika basi ni upande wa mate. Mate yako mingi sana kwa mwanetu bwana Ally Kamwe. Sema anahitaji kidogo kuwapa makazi hawa madaktari ambao wamedondoka kipande hiko hapo cha Muhimbili. Diamond anasema leo nimeamka najisikia kama nina kahoma homa, nafikiri nahitaji vipimo hospitali ya taifa hapo Muhimbili. Bana, kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Mpaka sasa hivi Tanzania imeshapokea hao madaktari, lakini tumeambiwa pia kuna wengine 150 ambao watadondoka hapa Bongo Tanzania, wanatokea huko Sudani. Sudani bana kimechafuka kweli. Vita bado zimekuwa zikiendelea kurindima. So nafikiri hii ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea hawa madaktari kudondoka Bongo kwa ajili ya kumalizia masomo yao kipande cha Muhimbili. Mwaka mmoja watakuwepo hapa nyumbani kwetu Bongo. So watu wengi wamekuwa wakijitahidi kidogo kujisogeza, na nafikiri ukisogea kipande cha Muhimbili utapata nafasi pia kukutana nao, wapo kwa wingi wingi sana. Ndio maana watu wengi sasa hivi unaona wanadai kama wana kihoma hivyo wanataka kwenda Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na vitu kama hivyo hapo. Wengi wao wanatania tu, hawapo serious sana, lakini kuna watu bana wana serious, wanahitaji kuonana na hawa warembo. Fahamu kwamba hawa ni wanafunzi, sio madaktari ambao wameajiriwa Muhimbili, kwa maana ya kwamba usishangae kwenda pale kwa ajili ya vipimo vyako alafu ukakutana na daktari wa kibongo akakufanyia vipimo, sijui itakuwaje kuwaje. Kwani unataka kusoma pia? Niliona Mwijaku alisema anahitaji kwenda kupata elimu kidogo pale kipande cha Muhimbili, kumalizia mambo ya degree na mambo mengine ya masters na vitu kama vile pale. Sijui Mwijaku na udaktari wapi na wapi. Wasanii wengi wameandika mambo yao bana, wanahitaji kufika Muhimbili. So Muhimbili, are you ready pia kupokea hawa jamaa zetu au ndo janja janja au vipi? Hapa naitwa Hot Chamber, ni good vibe kutokea mjengoni, kazini wako binamu. Mimi naitwa Samba. Endelea kuenjoy kuitazama.
Chama la wana. Tukutane Muhimbili kwa ajili ya vipimo. Kama una bafua bafua hivi, sogea hapo bana, tutakutana tu na mimi nitakuwepo pale nikacheki cheki kidogo afya.
Touch of Rich Star.